Naomba niseme utekaji upo kwa kiwango cha juu. Mimi na ninyi hatujui ni nani wanafanya, lakini lazima tukiri. Wanasema serikali legelege hutengeneza taifa legelege. Ndio tulilonalo nalo. Watu wanachukuliwa kama kuku kila kukicha. Yaani leo hii tungepata hata huruma basi, wale waliopotea tupate hata muda wa kuomboleza. Tunakaa tunazungumzia soka, tunazungumzia kina Mdude, hatujakata machozi hajakauka, tukiamka tunaambiwa huyu. Sasa taifa la namna gani la namna hii? Ni bora tuzungumze tufe, na ni bora tuseme tufe kuliko tukae kimya alafu tutakufa. Hatuwezi kuwa kwenye taifa la namna hii. Nyerere alishalikataa kabisa kitu kama hicho. Hakuna mtu anapenda utekaji. Leo hii watu tunachukuliwa kama kuku, alafu mwisho wa siku, siku mbili tatu, hicho kitu kimesahaulika. Mimi naweza kusema wale ambao wanasema kwamba wametangaza kwamba tarehe 29 watakuwa na maandamano, kisheria wako sahihi. Sheria yetu, ukisoma sheria zetu, kanuni ya adhabu sura namba 16, ukisoma sheria ya jeshi la polisi na huduma saidizi sura namba 322 imeeleza namna gani polisi wawalinde watu kwenye maandamano. Hakuna sehemu sheria zetu zinasema kuandamana ni kosa la jinai. They have that right, wana hiyo haki ya kuandamana. Ambao wanasema tarehe 29 wanakwenda kutiki kwenye kupiga kura, wana hiyo haki. Hakuna sehemu ambayo sheria inasema ni kosa kupiga kura. Kwa kila kundi acha litumie haki yake. Mbona hao wanaosema tunakwenda kutiki hawapati vitisho, hawapati vizuizi, lakini wanaosema tutaandamana, nguvu kubwa ipo kwenye kuandamana. Kwa nini muandamane? Sheria gani inakataza kuandamana? Tuna katiba yetu hii hapa, inatambua haki ya kujumuika, inatambua haki ya mtu kwenda sehemu yoyote. Leo hii mtu anakuja kupitia jeshi la polisi, wanajipambanua kwamba kufanya maandamano ni kosa la jinai. Kwa sheria gani? Kifungu namba ngapi? Sheria ya jeshi la polisi na huduma saidizi sura namba 322 imeeleza, ukisoma kifungu cha 19 hadi 22, namna gani mtu unachotakiwa kufanya we mwandamanaji ni kutoa taarifa. Kuwapa tu taarifa. Kwamba sisi tarehe 29 ninategemea kufanya maandamano. Only that. Hicho tu. Lakini hakuna sehemu inasema kuandamana ni kosa la jinai. Na polisi wanachotakiwa kukifanya ni kuwalinda wale waandamanaji. Kwa sababu wale nao wana haki zao, wasikilizwe. Wanaosema Oktoba tunatiki nao wasikilizwe. Tusiwe tunamsikiliza mmoja afu huyu mwingine tunamkandamiza. Sasa leo hii tunapozungumza, mtu yoyote ambaye anaonekana anasema vitu haviko sawa, basi amekuwa mkosoaji wa serikali. Sisi tunaipenda serikali yetu na sisi ni wazalendo, sisi ni Watanganyika ambao tunajua tumetoka wapi. Hatuwezi tukasema tunaichukia nchi yetu, tunaipenda, ndio maana tunaongea kwa machungu haya yanayotokea. Tutakaje kimya kama kila siku kukicha hatujui ni nani anayefuata? Inaweza kawa ni mimi anayefuata. Sasa ni bora tuseme, hata kama tutaondoka, tutaenda tutakamatwa nao watekaji, lakini tuwe tumetimiza wajibu wetu wa kikatiba, tuwe tumetimiza wajibu wetu wa kisheria. Hatuwezi tukawa na taifa ambalo hatujui mwafaka wake ni nini.